KTN.
Ni afueni kwa familia za wanafunzi 81 baada ya serikali ya kaunti ya Makueni kutoa ufadhili wa masomo ya vyuo vikuu kwa wanafunzi hao waliofanya vyema kwenye mtihani wa KCSE mwaka jana. Ufadhili huo kwa wanafunzi wanaotoka familia maskini ukitolewa wakati karo ya vyuo vikuu nchini imeendelea kuwa ya juu zaidi. Steven Nzioka na taarifa hiyo.
Ni katika hafla ya kutoa ufadhili huo ambapo gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr. alielezea jinsi elimu ya vyuo vikuu inaendelea kukosa mikakati na kulitumbukiza taifa katika sintofahamu.
Kuna jambo ambalo linaendelea katika ngazi za kitaifa ambazo zinasemekana kwamba fees ya university imepunguzwa, lakini baada ya kupunguza fees hiyo wameweka conditions ambazo watu wengi hawataziweza, kama kuweka deposit ya 50,000 na vitu kama hizo. Ni vizuri kwamba serikali iweze kutoa amri kwamba kama wanapunguza fees zipunguzwe bila conditions zozote, kwa sababu watu wengi ambao wanataka kusaidia hawawezi kupata 50,000.
The new funding model in the university has raised a lot of questions. We need those questions answered so that we do not have bright students with A's and B's not able to join the university because of the constraint of funding.
Wizara ya Elimu ikijipata kubanwa kwa kuwa mstari wa mbele kuyumbisha elimu nchini.
Hii sekta ya education inataka consistency. Serikali iwe consistent na policy zake, ili wasi wanabadilisha kila mwaka. Wiki hii wako na jambo hili, wiki nyingine wako na jambo hili, na watu waelewi. Kama ni HELB, tutafute pesa. Bunge la kitaifa liitwe kwa dharura, wapatie HELB pesa, hata kama tutazikopa mahali fulani.
Baadhi ya wanafunzi waliopata ufadhili wakielezea ndoto zao ambazo nusura zizimwe.
Kama si kwa ufadhili, hata maybe singeweza kujoin university. Hata maybe wazazi wangu wangefanya harambee kanisani wachangie ili niweze kujoin university.
Wafadhili wengine naomba waweze kusaidia wanafunzi wengine wenye wako na uwezo wa kusoma kama mimi, wenye wametoka kwa nyumba ziko na umaskini, nyumba ziko chini, wawasomeshe waweze kuinuka na kuinua jamii yetu.
Steven Nzioka, KTN, Makueni.
Kwingineko, mtazamaji, baadhi ya viongozi wa eneo la Magharibi.